Ubinafsi na ukosefu wa kuona mbali ndio tatizo linalotufanya tumefika hapa tulipo leo. Ukisema kweli utashambuliwa na ndugu zako wa Afrika wenzako kwa sababu ya kutopata uhuru wa kiakili. Ni wajibu wako kumwambia ndugu yako Mtanzania, ndugu yako Mwanaafrika Mashariki, ndugu yako Afrika, yani SADC kwa ujumla, kuwa Afrika ina ufumbuzi. Tatizo ni ubinafsi, tatizo ni umimi, ndio changamoto kubwa inawakabili wa Afrika. Ni kama speed governor, kwa sababu tuna kila kitu barani Afrika, lakini tunaongoza kulalamika, tunaongoza kwa kuomba, tunaongoza kwa kukopa pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi, na wala hatujiulizi wenzetu wamefikaje hapo na tuchukue hatua gani ili na sisi tupige hatua kwa kiwango cha mwaka kadhaa ili tuweze kuona ndoto yetu imefikia kwa kiwango fulani. Kwa mfano, bajeti yetu labda ni shilingi 500 kwa mwaka mmoja. Kwa nguvu zetu, kwa maarifa zetu na kwa kumwomba Mungu msaada, tumetimiza asilimia 90 kwa kujitegemea wenyewe. Tukifanya hivyo, maana yake hatutotetereka na mitazamo ya watu wengine, kwa sababu tunajimudu vyema katika kupambana na harakati za maisha. Maisha ni safari, na mwanzo wa safari ya maisha ni pale unapozaliwa, na mwisho wa safari ya maisha ni pale unapoondoka duniani. Ni lazima tujitambue, lazima tuwatambue wenzetu. Njia pekee, niliwahi kusema na naendelea kusema kuwa ni lazima tufikiri vyema, na hatua madhubuti ni kutumia 4A9. Inawezekana kwa sasa ukabeza, lakini huna ujanja. Kama sio leo ni kesho utatumia 4A9, kwa sababu ndio chako. Mwenye chake anajifikiria sasa aweze kuleta au asileti, lakini kaisha toa amri sasa isitishwe mara moja. Ndio maana tunasikia South Africa kuwa taasisi hiyo imeacha mara moja ikisubiri maelekezo mengine. Sasa tunajiuliza, ingelikuwa hakuna taasisi zisizokuwa na faida ambazo zinajitolea, watu hawa katika kipindi cha siku tatu wangekuwa katika hali gani? Au wangepata wapi msaada? Kwa nini siku tatu isiwe mwaka, isiwe miezi? Ni kwa sababu huenda saa ingine nguvu zao sio madhubuti, lakini ni vyema zaidi tukawa tuna mbadala wa kila tunachokifanya ili tusitetereke na tusilete taharuki kwenye jamii baada ya kusikia chochote kinachoweza kusikika kutoka kwa yule aliyozungumza. Niwaambie wana Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, tuna suluhisho. Tatizo ni ubinafsi na mtazamo finyu kwa baadhi ya wasomi wetu katika bara la Afrika. Tuna maprofesa wengi sana, tuna watu wengi wamebobea, lakini bado shida ni nyingi kwa Waafrika. Ni kwa sababu ya kutopata uhuru wa kiakili. Huu ni mtazamo wangu. Mtazamo wangu umekuletea 4A9 ndio suluhisho bora.